Jina la Yesu.
The key of the name of Jesus.
Sema ufunguo wa jina la Yesu.
Say the key of the name of Jesus.
Sema kwa sauti, ufunguo wa jina la Yesu.
Say the key of the name of Jesus.
Tambua mambo yafuatayo.
Understand the following.
Jina la Yesu limejaa maajabu.
The name of Jesus is pregnant with wonders.
Ukiangalia Isaya sura ya 9 na mstari wa 6.
If you look at the book of Isaiah chapter 9 verse number 6.
Tuseme pamoja, jina la Yesu limejaa maajabu.
Say with me, the name of Jesus is pregnant with wonders.
Biblia inasema wa ajabu.
The Bible says wonderful. He is wonderful.
Isaya 9 na mstari wa 6.
The book of Isaiah chapter 9 verse number 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
For unto us a child is born.
tumepewa mtoto mwanamume,
We have unto us a son is given.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
And the government shall be upon his shoulder.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
And his name shall be called Wonderful Counselor.
Tafsiri ya Kiswahili ni tofauti na tafsiri ya Kiingereza.
The Swahili translation is a little bit different with the English translation.
Tafsiri ya Kiingereza inatofautisha jina mshauri na wa ajabu, ni vitu tofauti.
English translation, wonderful is one thing and counselor is one thing, is another thing.
Wa ajabu, jina lake ni wa ajabu, amejaa maajabu.
Is wonderful. His name is wonderful. He is full of wonders.
Jina la Yesu limejaa maajabu, na tunapotamka jina hilo leo, maajabu unayohitaji yataachiliwa kwa jina la Yesu.
The name of Jesus is full of wonders. And as we mention that name today, the wonders that you need shall be released in Jesus' name.
Nasema yataachiliwa kwa jina la Yesu.
I say they shall be released in Jesus' name.
Tunaona mfano Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni,
An example, Peter and Jonas, they were going into the temple.
walipokutana na yule kiwete aliyekuwa amewekwa katika lango nzuri,
When they met with that crippled man who sat at the beautiful gate,
akawa amewaangalia akitarajia kupokea kitu, akitarajia kupokea fedha na dhahabu.
and he looked at them expecting to receive something, expecting to receive silver and gold.
Matendo sura ya 3 kuanzia mstari wa 6.
The book of Acts chapter 3 from verse number 6.
Sijui ni eneo gani ambalo umekuwa kiwete.
I don't know how long you've been crippled.
Pengine kuna eneo ambalo umekuwa mlemavu.
There's a certain area in your life that you've been crippled.
Sio ulemavu wa mwili, lakini ulemavu wa mambo.
Not physically crippled, but maybe somehow you are crippled in your issues.
Kwa jina hilo utasimama leo.
But in that name you shall rise up today.
Kwa jina hilo utatembea leo.
In that name you shall walk today.
Kwa jina hilo utasimama kwa kasi.
In that name you shall stand speedily.
Kwa jina hilo kila eneo la kudumaa utatembea kwa jina la Yesu.
In that name, every area you've stagnated, you will move in Jesus' name.
Matendo sura ya 3.
The Acts chapter 3, I want you to stay awake.
Nataka uwe hai asubuhi ya leo. Kwa sababu hata kabla ya kupakwa mafuta
Because even before being anointed, there are some things that are happening right now.
kuna vitu vinaanza kutendeka sasa hivi. Nasema kuna vitu vinaanza kutendeka sasa hivi.
I said there are some things that are happening right now.
Kila pando la ibilisi katika mwili wako linang'oka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Every planting of the devil is being uprooted right now in Jesus' name.
Maana Yesu alikuwa akifundisha na nguvu za Mungu zilikuwepo apate kuponya.
Because Jesus was teaching. And the power of God was present for him to heal.
So uponyaji wako unaweza kupokea sasa hivi.
So you can receive your healing right now.
Ukombozi wako unaweza kupokea sasa hivi.
You can receive your deliverance right now.
Matendo sura ya 3 kuanzia mstari wa 6.
Acts chapter 3 verse number 6.
Nasema lakini baada ya yule jamaa kutarajia kitu, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu,
But Peter said, silver and gold have I none, but what I have.
lakini nilicho nacho. Wangapi wana kitu asubuhi ya leo?
How many have something this morning?
Wangapi wanajua wana kitu asubuhi ya leo?
How many know that they have something this morning?
Usisahau una kitu.
Don't forget that you have something.
Na usiwahi sema tena hauna kitu.
And don't ever say again that I don't have anything.
Wangapi wana kitu asubuhi ya leo?
How many have something here?
Wangapi wana kitu?
How many have something?
Nasema nilicho nacho nakupa wewe, kitamaliza matatizo yako yote.
Whatsoever that I have, I give unto you, and it shall finish all your problems.
Mwambie mwenzako nilicho nacho nakupa wewe, mwambie
Tell your neighbor, what I have, I give unto you.
nilicho nacho ndicho nikupacho.
What I have, I give thee.
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
In the name of Jesus Christ of Nazareth, that is what I have.
hicho ndicho nilicho nacho na hicho ndicho nikupacho.
And that is what I'm giving unto thee.
Amina.
Amen.
Simama uende.
Rise up and walk.
Amina.
Amen.
Nilicho nacho nakupa sasa kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Such as I have, I give unto you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Simama uende. Akawa anaangalia angalia.
And he was looking at him.
Angalia mstari mwingine.
Look at the next verse.
Anasema, nipe hela ziko wapi?
He's waiting for silver and gold.
Akamshika mkono wa kuume.
And he took him by the right hand.
Sio kumsalimia.
It was not greetings.
Unajua kushika.
He took him. He grabbed him.
Natamani kama ungekuwa karibu hapa. Mba!
It's like he grabbed him.
Kama shika.
He grabbed him.
Pokea hilo jina na nguvu zilizo katika hilo jina.
Receive that name and the power that is in that name.
Na sema kwamba akaondoka upesi.
And the Bible says immediately
Kuna kitu alipokea.
There's something that is you receive.
na leo utapokea kwa jina la Yesu.
And you shall receive also in Jesus' name.
Kamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu.
He took him by his right hand and he lifted him up. And immediately his feet and his ankle bones received strength.
Nguvu zilitoka wapi?
Where did the strength come from?
Kwenye hilo jina.
From that name.
Naona ukipokea nguvu asubuhi ya leo.
And I see you receiving strength this morning.
Nasema naona ukipokea nguvu asubuhi ya leo.
I see you receiving strength this morning.
Katika eneo hilo ambalo umelemaa, leo unapokea nguvu kwa jina la Yesu.
In that area that you are crippled, you are receiving strength in Jesus' name.
Mstari wa 8, akaondoka upesi,
Verse number 8. And he leaping up, stood up and walked.
akasimama,
And walked.
akaanza kwenda,
And he walked
akaingia ndani
and entered into the temple.
ya hekalu. Umekuwa ukikaa nje nje, kwa jina la Yesu ingia ndani kwa jina la Yesu.
You've been sitting outside. In the name of Jesus, enter now in Jesus' name.
Nasema ingia ndani kwa jina la Yesu.
I say enter in Jesus' name.
Jina la Yesu limejaa maajabu.
The name of Jesus is full of wonders.
Kitu cha pili, jina la Yesu
The second thing, the name of Jesus.
limejaa upako.
The name of Jesus is full of anointing, or it is self-anointed.
Lenyewe limejaa upako.
The name of Jesus is self-anointed.
Alihitaji msaada kutoka popote.
It doesn't need any help from anywhere.
Jina la Yesu limejaa upako.
The name of Jesus is self-anointed.
Kila wakati unaposema kwa jina la Yesu,
Every time you say in the name of Jesus,
unaachilia kilicho ndani ya hilo jina.
you are releasing whatsoever that is in that name.
Unaachilia upako.
You are releasing the anointing.
Amin. Pengine hili ni pepo ama nguvu za giza zimenijilia.
For example, this one is a demon or powers of darkness.
Na kwa upako, nikisema kwa jina la Yesu, naachilia upako ulio katika jina hilo.
When I say in the name of Jesus, what I'm doing, I'm releasing the anointing that is in that name.
Wangapi wameelewa ninachosema?
How many understand what I'm saying?
Jina limejaa upako.
The name is self-anointed, full of anointing.
Biblia inasema hilo jina ni kama marhamu iliyomiminwa, kama marhamu iliyomiminwa.
The Bible says that name is like ointment that has been poured.
Wimbo ulio bora sura ya kwanza mstari wa 3.
The book of Songs of Solomon, chapter number 1, verse number 3.
So kila wakati ukisema kwa jina la Yesu, unamimina upako ulio katika jina hilo.
Every time you say in the name of Jesus, is you are pouring the anointing that is in that name.
Wimbo ulio bora mstari wa 3.
The book of Songs of Solomon, chapter number 1, verse number 3.
Nasema manukato yako yanukia vizuri,
Because of the savor of thy good ointments,
jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa.
thy name is an ointment poured forth.
Kwa hiyo wanawali ambao mimi na wewe twampenda Bwana Yesu.
Therefore do the virgins, and the virgins is me and you, we love him, we love Jesus.
Wangapi watapenda, wangapi wanataka kumimina upako ulio katika jina hilo?
How many want to pour out the anointing that is in that name?
Sema kwa jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus.
Kwa sauti sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
So unaona vile unafanya spray. Shh, shh.
You see, like the way you spray something.
Ibilisi akija kwa jina la Yesu, shh.
When demons appear, in the name of Jesus, shut up.
Nyamaza. Nyamaza. Shh. Kunu kunu kunu.
You pour out the anointment.
Naachilia upako, huu upako, hilo jina limejaa upako wa Kristo.
That name is full of anointing.
Na unapolitamka unaachilia upako.
And when you speak forth the name, you release the anointing.
Leo ni leo kwa jina la Yesu.
Today is today in Jesus' name.
Nasema leo ni leo kwa jina la Yesu.
I say today is today in Jesus' name.
Nasema leo ni leo kwa jina la Yesu.
Today is today in Jesus' name.
Alafu tatu tunasema nguvu zote za ibilisi hutii jina hilo.
Number 3, we are saying all satanic powers bow to that name.
Nguvu zote za ibilisi hutii jina hilo.
All satanic powers bow to that name.
Ni jina alilopewa, jina lenye mamlaka kuliko majina yote,
It is the name that has been given. The name that has been given all authority.
na litakapotajwa nguvu zote zitatii.
And when the name is mentioned, every forces bow.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 na 11.
Philippians chapter 2, verse 10 and verse number 11.
Ili kwa jina hilo,
That at the mention of the name of Jesus,
jina la Yesu, kila goti lipigwe,
every knee should bow
la vitu vya mbinguni,
of things in heaven,
lakini vitu havina magoti.
but things do not have knees.
Amen.
Amen.
So tafsiri sahihi ilikuwa viumbe vya mbinguni
So the correct translation is all creatures in heaven and all creatures in earth
na viumbe vya duniani na vya chini ya nchi.
and all creatures that are under the earth.
Viumbe vya mbinguni ni nani?
Which are the creatures of heaven?
Hao ni malaika.
Angels.
Viumbe vya duniani ni nani?
Creatures on earth
Ibilisi na mawakala wake wote, wachawi na walozi na warogi na wote
is all the devils and his agents. All of them, witches and wizards.
wanatii jina hilo.
They respect that name.
Na leo tutawatiisha kwa jina la Yesu.
And today we shall cause them to bow down in Jesus' name.
Viumbe vya chini ya nchi ni nini?
And what are the creatures that are under the earth?
Mapepo.
Those ones are demons and all powers of darkness.
na nguvu zote za giza. Leo tunatiisha kwa jina la Yesu.
And all of them are going to bow down in Jesus' name.
Mstari wa 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
Verse number 11, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
to the glory of God the Father.
Kwa jina hilo tunatiisha,
In that name, we subdue.
na leo tutatiisha.
And today we are going to be subduing.
Nasema leo tutatiisha.
I'm saying today we are going to be subduing.
Nasema leo tutatiisha.
I'm saying today we are going to be subduing.
Ndio maana wenye haki wanakimbilia jina hilo
And that is why the righteous run unto this name, and they are safe.
na wanakuwa salama. Mithali 18 na mstari wa 10.
The book of Proverbs chapter 18 verse number 10.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huukimbilia
The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth unto it,
na wakawa salama.
and they are safe.
Wangapi watakimbilia jina hilo?
How many will run to the name of Jesus?
Ukiwa katika jina hilo unakuwa salama.
If you are in that name, you are safe.
Ukikimbilia jina hilo utakuwa salama
If you run unto that name, you will be safe.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mithali sura ya 18 na mstari wa 10.
The book of Proverbs 18:10.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe.
Huo ni ufunguo wa jina la Yesu.
That is the key of the name of Jesus.
Jina la Yesu limejaa maajabu.
The name of Jesus is full of wonders.
Jina la Yesu limejaa upako.
The name of Jesus is full of anointing.
Jina la Yesu limejaa, lina uwezo wa kutiisha nguvu zote za giza.
The name of Jesus has the power and authority to is above the name. All satanic powers bow to the name of Jesus.
Lakini kwa nini hili jina halifanyi kwa wengi?
But why is it that this name is not working for many of us?
Tuliposema nani wana jina hilo, wote wakainua mikono.
When we said how many have this name, we all lifted up our hands.
Kwa nini jina hili halifanyi kwa wengi?
But why is this name not working for many?
Kwa sababu hatujaliamini.
It is because we've not believed in the name.
Hatujaliamini jina hilo.
We have not believed in the name.
Ukiangalia Matendo sura ya 3 na mstari wa 16,
If you look at the book of Acts chapter 3 verse number 19.
Petro alipoona wameshikwa na mshangao,
When Peter saw that they were amazed,
akauliza watu wa Yerusalemu, kwa nini mnashangaa?
he asked the people of Jerusalem, why are you people amazed?
Kwa nini mtatukazia macho kana kwamba kwa utakatifu wetu na nguvu zetu tumefanya haya?
Why are you looking at us as if it is in our own powers and our own righteousness that we have done this thing?
Mstari wa 16 inasema ni kwa imani katika jina lake.
Verse number 16. The Bible says, and his name through faith.
So kama unataka jina hili lifanye kazi kwako,
So if you want this name to work for you, you have to build your faith in that name.
lazima ujenge imani yako katika hilo. Na imani huja
And faith comes by hearing and hearing by the word of God.
kwa kufanya nini? Kwa kusikia na kusikia, na usikie vya kutosha mpaka imani izaliwe ndani ya moyo wako.
And you hear enough until faith is born in your heart.
Kwa imani katika jina lake.
And his name through faith.
Jina lake limemtia nguvu
This name has made this man strong,
mtu huyu mnayemuona na kumjua.
whom you see and you know.
Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu.
Yea, and the faith which is by him has given this man perfect soundness.
Ingawa jina limejaa maajabu, kuna haja ya kila mmoja wetu kujenga imani yetu
Though the word is full of wonders, there is a need for each and everyone to build up his faith in that name.
katika jina hilo. Wangapi watafanya hivyo?
How many will do that?
Haitoshi kuwa kubeba kitu, lazima utambue thamani ya ulicho nacho.
It's not enough to be carrying something. You have to understand the worthiness of the thing that you're carrying.
Ndio maana wengi wanasahau, tunapata changamoto lakini unasahau una kitu.
That is why so many people forget. You get into challenges and you forget that you have something.
Petro hakusahau ana kitu.
Peter did not forget that he has something.
Nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende.
Whatsoever that I have, such as I have, I give unto you. In the name of Jesus, rise up and walk.
Hilo jina linaweza simamisha biashara yako. Simama uende.
That name of Jesus can rise up your business.
Mambo yamekwama, mambo yameshindikana.
You are stagnated, everything is tight.
Niliambia shida yako, nisikilize.
You tell your problems, look at me.
Pengine huniheshimu, lakini heshimu nilicho nacho.
Maybe you do not understand or respect me, but respect what I have.
Kwa jina la Yesu simama uende.
In the name of Jesus, rise up and walk.
Na kwa sababu unanena kwa imani, mambo yanatendeka.
Because you're speaking in faith, then things begin to happen.
Mtumishi mmoja wa Mungu aliitwa sehemu,
One servant of God was called forth somewhere.
binti mmoja ameolewa alafu akapagawa na mapepo.
A lady that was married and she was infested by demons.
Wanaume hajalishi ni wangapi, anawatupa wote. Pu!
It doesn't matter how many men get hold of him, he just throws them down.
Wakamuita mtumishi wa Mungu,
And they called one servant of God.
wakamwambia yuko pale.
And they told him that lady is there.
Walipomfungulia, wazazi wa mtoto walipofungulia mlango,
When the parents opened the door for the man of God, they moved behind.
wakarudi nyuma, wakamwambia yuko hapo.
They said, she is inside there.
Mtumishi wa Mungu alipoingia,
When the servant of God entered into that room,
Yule binti akasema hauwezi kututoa hapa.
The demon in that lady said, you cannot bring me out of this lady.
Na mapepo yaliyokuwa ndani yake akasema hauwezi kututoa hapa.
The demons that were inside her manifesting said, you cannot.
Yule mtumishi wa Mungu akasema pengine nisiweze, lakini kuna mtu niko naye
So that man of God told the lady, maybe by myself I can't, but I have somebody, and he shall get rid of you.
na atakutoa sasa hivi kwa jina.
In the name, even before he finished, the demons left.
Kabla hajamaliza akawa huru.
That lady was set free.
Amina.
Amen.
Wengine tunatishatishwa na mambo alafu unasahau uko na nani.
We get into challenges that we forget what we have or who we have.
Hautasahau tena kwa jina la Yesu.
You will not forget in Jesus' name.
Nasema hautasahau tena kwa jina la Yesu.
I say you will not forget in Jesus' name.
Sema nilicho nacho
Say, such as I have is what I give unto you.
ndicho nikupacho. Nina kitu.
I have something.
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What is it that you have?
Una nini?
What is it that you have?
Una nini?
What is it?
Kwa sauti, una nini?
What is it that you have? The name of Jesus.
Una nini? Na hilo jina lina uwezo wa kutimiza mambo ambayo fedha haziwezi kutimiza.
The name of Jesus is able to accomplish what money cannot accomplish.
Linafanya zaidi ya kile ambacho fedha na dhahabu zinatimiza.
It does more than what silver and gold can do.
Kwa hivyo leo ndio mwisho wa kudumaa kwa jina la Yesu.
Today is the end of stagnation in Jesus'
Chochote.